La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu wapendwa katika Kristu, ni Jumatatu katika juma la 13, kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa, na somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Amosi sura ya 2 aya ya 6 hadi ya 10 na tena ya 13 hadi ya 16. Na Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 8 aya ya 18 hadi ya 22. Wapendwa, kumfuata Kristu kila mahali, nyakati zote, majira yote, kwenye raha na shida, siyo rahisi. Kwa mtu wa kawaida kunahitaji majitoleo na imani kubwa, kwa maana bila hiyo hatuwezi kuwa naye kila wakati. Kuna wakati tutamuacha kabisa na kuamini nguvu zetu wenyewe. Kuna wakati tunafanya mambo tutakavyo sisi, sio Mungu atakavyo. Kristu hana pa kulaza kichwa, kwa maana hiyo alikuwa misionari wa njiani, alitembea kila mahali na kuhubiri. Hivyo anayemfuata ajikane starehe za malazi mema na kulala vyema. Hivyo tunapaswa kumweka Kristu mbele katika yote tunayoyafanya, awe wa kwanza katika maisha yetu, ndiyo mambo mengine yafuate. Tusiwe watu wa kusongeza mbele mikutano yetu na Kristu, ilhali tunaweza kukutana naye leo. Nisiwe mtu wa kusema nitasali kesho, kwa nini nisisali leo? Nisiwe mtu wa kusema nitaenda kanisani kesho, kwa nini nisiende kanisani leo? Basi tumwombe Kristu atusaidie hiyo neema ya kutosongeza mambo mbele, haswa mambo ya kiroho, na kuweza kukutana naye wakati wowote, kila mahali. Tumsifu Yesu Kristu milele. Amina.